Hii leo Jay Media tumefika katika kijiji cha Mkiu kilichopo wilayani Ludewa mkoani Njombe, umbali wa zaidi ya kilomita 50 kutoka mjini Njombe. Lengo ni kukutana na mkulima wa zao la parachichi aitwaye Ruben Mtitu maarufu kama Kisangani. Tumefika hapa, tumezungumza naye mengi. Kwanza tulitaka kujua historia yake juu ya kilimo hicho cha parachichi.
Na kwa jina lingine ulinizoea wanaita Kisangani, jina langu kamili naitwa Reuben Mtitu. Historia yangu kweli kilimo cha parachichi hiki kwanza kabisa ilitokana na labda nikupe historia kidogo, ilitokana na kazi yangu ya uhunzi. Na miaka ya nyuma hiyo ilifika mahali serikali ilikuwa inazuia kama si wahunzi, ilikuwa inazuia tusikate miti ovyo kwa maana ya sisi ya kuchoma mkaa. Lakini sasa baadaye nikaona kwamba sababu sisi ni kazi yetu ambayo ndo maisha yetu, nilikuja baadaye nikaplani kwamba ala, kama ni kwetu tukitegemea hii miti ya asili kukata kwa ajili ya kuchoma mkaa, hii mwisho wa siku itakuja kutuathiri kwenye maisha yetu na familia yetu. Nikaanzisha kitu ambacho nikaja kijijini hapa kuomba eneo maalumu nipande miti ya mlingoti, ambayo ile miti ndio ile ukikata ikiwa mikubwa ukikata unaweza kuchoma mkaa. Na nikafanya kazi hiyo ya kuhamasisha vijana wenzangu ambao wengi wanafanya kazi ya uhunzi, tupande miti ya kwetu ili tusiathiri misitu ya asili. Kwa hiyo nilipofanya ile zoezi na nikapanda na miti mingine kama ya biashara mbao.
Nimemuuliza Mzee Kisangani ni nini kimemshawishi kuingia katika kilimo cha parachichi.
Lakini sasa kilichonifanya kwamba niingie kwenye kilimo, nakumbuka kuna siku moja kuna mtu mmoja alinipigia simu nikiwa Njombe, akaniambia kwamba kule ulikopanda miti kuna watu wamechoma moto katikati ya nani, katikati ya msitu wako. Anipanda miti ya mlingoti na pia na miti ya mbao. Basi ninashukuru kijiji kilikuwa kina nia nzuri na mimi. Wananchi walijitolea kwenda kuzima moto kwenye ile eneo. Baadaye nakuja kuambiwa kwamba bwana wamejitahidi wamezima, maana palikuwa pana eka kama 30 kwenye ile eneo ambalo nilipanda nani ile miti. Basi toka siku zile sasa, baada ya kuona zile changamoto kwamba na haikuwa ndio mara yangu ya kwanza kuchomewa ile miti ule moto. Ilikuwa kama ni mara ya pili ya tatu. Toka siku zile nikapata wazo kwamba nitategemea lini, kwa sababu tayari nitategemea nitawekeza hizi nguvu huku, mwisho wa siku nitaona kwamba wamechoma. Kwa hiyo baada toka siku zile nilipoona hii athari, nikaamua nikafikiria kubadilisha zao lingine baadaye ile miti ile. Ndipo nilipoanza kupata wazo kwamba kwa nini eneo ambalo ni zuri nisipande miti nipande parachichi, na kwa sababu parachichi mara nyingi inahitaji usafi, na kwa hiyo habari ya moto unaweza usiwepo. Ndio wazo ulipoanzia. Mpaka sasa kama nilivyosema, kwa sasa ninamiliki toka nianze kupanda hii parachichi mpaka muda una eka 100. Na nashukuru kwamba ile misitu nilikuwa naipanda mwanzo, ambayo kwa nilipanda misitu ya biashara ya mbao na ile kwa ajili ya mkaa. Kuna mingine miti nashukuru Mungu nilibahatika nikaivuna. Nilipovuna ile hela ndio nikahamisha kwenye matunda. Faida siwezi kuikumbuka moja mara kwa mara, isipokuwa faida naiona ni kule kwa sababu nilianza na shamba la eka 20, leo nina shamba la eka 100. Kwa hiyo naiona faida ipo, japo sioni hela taslimu, lakini kile ninachokipata ndio ninachokitumia kuongeza mashamba, lakini vile vile fedha nyingi ilikuwa inatumika kwenye wafanyakazi kuwalipa, ninachokivuna huku wafanyakazi wakija na walipa wafanyakazi. Kwa ujumla faida naiona, kwa sababu kutoka kwenye eka 20 mpaka kufika eka 100, naamini kwamba hiyo pia ni faida, japo kuna changamoto ya matunda madogo ambayo navuna huku natunzia huku. Kwa mfano kama ile shamba hapo uliponiona, ni shamba ambalo lenyewe halizai matunda, linatunzwa huu mwaka wa 3 toka nilipopanda.
Lakini pia hapa nikataka kufahamu ana mtazamo gani kuhusu kilimo cha parachichi.
Mtazamo wangu nauona ni mzuri. Kwanza parachichi ni afya ya kila moja moja. Kutoka ile asubuhi unapata parachichi, mchana parachichi, jioni parachichi. Ni mlo mmoja mzuri, na umri wangu kidogo nimeenda, lakini kwa sababu ya parachichi najihisi kwamba bado nimekuwa kijana, naweza kukimbia, kufanya nini. Kwa kweli bado naiona kwamba parachichi faida ya kwanza ni wewe mwenyewe mkulima unapoitumia, lakini soko jambo faida ya pili kibiashara imekaa vizuri.
Sababu hatukuwahi kuona kwamba wazungu wanatembelea kwenye kilimo cha mahindi, si kwenye kilimo cha miti ya labda miti ya tunayopanda mbao, lakini kwenye parachichi tulipoanza kulima tayari tumekuta tunakuta na wazungu wanakuja kununua hizi parachichi. Kwa hiyo tunapata hela kigeni na serikali inapata mapato.
Zao la parachichi lina changamoto gani kwa uzoefu wako tangia umeanza kujihusisha na kilimo cha parachichi?
Zao la parachichi sasa na kikubwa zaidi ni kama nilivyosema kwamba ni utunzaji. Parachichi haihitaji kusongwa na nyasi wala uchafu mwingine wote. Inataka kuitunza vizuri na yenyewe itakutunza. Ndio changamoto tunayoiona. Kama na wakati fulani kama mtu huna uwezo usilime eka nyingi, sababu yenyewe inahitaji kutunzwa zaidi. Haijawa kama miti tuliyoizoea kwamba mtu unaweza kupanda polini na usiupalilie na ukaenda na ukaja kuvuna. Lakini parachichi inahitaji mara kwa mara kulima. Ndio maana wakati fulani mimi katika ukubwa wangu wa hizi eka 100, uwezo wa kuwa na pesa kulipa kila mahali nimefeli, lakini nimefika mahali nikawa nina waruhusu watu walime mazao yao kwenye yale maeneo ya matunda ambayo nimepanda, ili yeye anapohangaika na labda kama milima mahindi, anapalia mahindi, basi apalie na mti wa matunda ndio ulipanda. Au milima viazi, basi anapomwagilia parachichi amwagilie na viazi vyake. Lakini namkaribisha bure, siwachaje hela yote ile, ili mradi maisha yote yaende.
Mzee Kisangani hana wasiwasi na soko.
Nawahakikishia kabisa wote wenye nia kuanza kulima waendelee kulima, kwa sababu soko bado ni kubwa na halitoshi, na kwa sababu unaweza kuona kama mteja mmoja anazungumzia zaidi ya eka 500. Je, watu wamelima? Anataka kununua mteja mmoja. Sasa kwenye eka 100 na mimi bahati mbaya nalima eka 50. Wanavuna siku mbili huna matunda.
Jamii unayoishi nayo inakuzungumziaje wewe Bwana Kisangani?
Ninashukuru sana, kwanza nimehamasisha sana, na hiyo ndio ilikuwa lengo langu kwamba nikileta huu mradi wananchi wote wanazunguka waambukizwe na wenyewe walime, maisha yao yabadilike. Kimsingi wamenielewa jamii wote, kwanza wafanyakazi ambao nilikuwa nafanya nao kazi hapa. Sasa hivi kwenda kwenye nyumbani kwao wana matunda nje. Nilihamasisha kila nyumba na wafanyakazi wangu walikuwa ndio watu wa kwanza. Lakini baadaye kijiji na wananchi, zaidi ya yote nimshukuru mkuu wa wilaya, naye amefanya mchango mkubwa sana kuhamasisha wananchi waweze kulima parachichi, ndio soko lenye uchumi ambao unaweza kumbadilisha mtu zaidi. Nimshukuru sana mkuu wa wilaya, alikuwa kila anapoenda kuweka mikutano basi alikuwa hakosi kuongelea habari ya kilimo cha parachichi, watu walime ili watu wale maskini, kwa sababu nje ya hapo tunategemea mahindi. Mahindi tunavuna kwa mwaka mara moja, na wakati fulani unakutana na changamoto bei, unashangaa kwamba umetumia gharama nyingi na unakuja kukutana na bei ya soko debe inauza shilingi 2500. Kwa hiyo bado mwananchi alikuwa yuko mahali ambapo yuko chini sana, lakini toka nilipoanza kilimo nawashukuru wamekipokea, na si muda mrefu nadhani wao wenyewe tutaanza kuvuna pamoja.
Nimemuuliza Mzee Kisangani ikiwa ana ndoto za kuwa na kiwanda cha kuchakata matunda hapo baadaye.
Labda niseme tu kwamba kwa sababu nia yangu kwamba kiwilaya, kama kwa maana ya Ludewa, wameshaitika sehemu karibu wilaya nzima kwa yale maeneo ambayo parachichi inapenda. Na nilichokuwa nakiomba zaidi kwamba mawazo yangu kupitia kilimo nilicho nacho mimi ni kujenga kiwanda kikubwa kwa maana ya kupeki matunda kwa maana ya wilaya. Wanaweza kukusanya hapa, sababu hapa ni katikati. Wanaweza kukusanya matunda yao hapa, kuwepo kuna kiwanda cha kupeki matunda, wateja wote wakija wasipate mahangaiko wapi akapeki matunda. Hilo sababu nakutana na changamoto kwa hawa wanunuzi kwamba hamwezi kufikiri mkawa na nyumba nzuri ambapo tukinunua matunda hapa tuweze mahali pa kupeki, kutoka hapa ndo tunaenda kwenye soko. Kwa hiyo naomba ndoto yangu kwamba kwa kushirikiana na serikali tuone ni wapi tunaweza tukajenga kiwanda cha kupeki matunda kama cold room, ili wananchi wote wa wilaya ya Ludewa waweze ikawa kama sehemu ya kuuzia matunda yao.
Kama mkulima wa zao la parachichi umekuwa ukishiriki kwenye kusaidia jamii isiyojiweza kwa kiasi gani?
Nimeshiriki kwa wakati wote huwa nashiriki. Kwanza nilikuwa nikishiriki kwa wale kuna jamii, si wote, nilikuwa nikiwatika miche. Kuna watu wengine hawana uwezo, unaweza kupokea kile kiasi alichonacho. Lakini kuna watu wengine hana hela kabisa. Kwa mfano taasisi shule zilikuwa zinakuja hapa kuomba, basi nagawa kushiriki kwa sababu wote wanahitaji kupata, kwani watoto shuleni. Akipata parachichi nadhani kwamba na yeye itaweza kumuongezea uwezo wa akili zaidi kwa vile tulivyoambiwa.
Kwa kuna baadhi ya shule nimekuwa nikigawa miche, kuna watu wengine ambao ni maskini zaidi nilikuwa nikigawa bure. Lakini mbali ya hivyo kuna jamii nyingine isiyojiweza nilikuwa naisaidia kulingana na uhitaji wa jamii mwenyewe, mtu mwenyewe alivyo. Nilikuwa nikimsaidia vile alivyo nje na wale wazalishaji. Kuna watu jamii ambayo siojiweza, kwa mfano labda wasioona. Utamkuta kwamba yeye hana namna, hana jinsi. Huwezi kumwacha. Na shamba hili au mradi wangu sikufanya ili ninufaike mimi na familia yangu, hapana. Nilifanya ili pia hata wale wasiojiweza, wale wa chini, wote twende pamoja.
Tumekamilisha mazungumzo yetu na Mzee Kisangani juu ya kilimo cha zao la parachichi. Kama ulivyosikia mwenyewe, parachichi inalipa.